Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Nafikiri nyote watazamaji wapendwa, kwa kila yule ambaye afuatilia media anajua kilichotokea katika eneo letu hili la Old Town. Ingawa mambo kama haya mara nyingi hutokezea mambo ya ujambazi, lakini kwa kipindi kirefu tulipoingilia kati viongozi wa kidini hususan yalikuwa yamepungua, lakini tuwaona hivi sasa yaibuka tena. Kwa hivyo kama mnavyoona tuko katika mkutano wa kuzungumzia jambo hilo, solution nini, na hapa niko na ndugu yangu Ghazal. Labda utatuambia nini kuhusu jambo kama hili lililotokezea katika Old Town, na je, utatuambia nini kuhusu mitingi yetu ya leo, labda imeamua kufanya kitu gani cha kuweza kuzuia uhalifu katika mitaa yetu hii?
Meeting ya leo ni meeting kuhusu security kuzorota ndani ya Old Town, na hii ni reaction ya serikali baada vile vitendo kukithiri. Na tuseme la kweli, yani alhamdulillah, kwa muda mrefu kumekuwa na afadhali, lakini kila kukicha yaongezeka. Huu uhalifu unaletwa kwa sababu moja, mojawapo ikiwa ni drugs.
Naam, endelea.
Jambo la pili huwa ni issue kutokamana na malezi vile tulivyo. Unaona bana, malezi yetu pia ni yatusababisha sisi, yani malezi yanasababisha pia kuzorota kwa uhalifu. Maanake watoto wamekuwa too much, wametushinda sisi.
Naam.
Unaona? Sasa la muhimu la kufanywa ni watu wajipange katika mitaa yetu, tuchukue hii hali ya tuweze kuidentify hii shida yetu sisi kama watu wa Old Town tuweza kuirekebisha vipi.
Naam.
Zamani kwa mtoto ukiwa akikosea, alikuwa akirekebishwa na community nzima.
Kabisa.
Siku hizi huwezi fanya hivyo. La kwanza la kufanya ni sisi kurudisha hilo.
Naam.
Naona bana, ikiwa tunaweza kufanya hivyo, alafu hizi maskani zote tujaribu zote tuzigeuze, tuzifanye ziwe productive.
Naam.
Ima ikiwa maskani za kuweka neno salama ndani ya mitaa, za kuzungusha wazungu, alhamdulillah kutakuwa na mabadiliko.
Inshallah.
Naona bana. Na jambo lingine ni sisi kuwa karibu zaidi na hizi ofisi za serikali vile zilivyo.
Naam.
Naona bana. Na vijana kuwa katika kuhusisha kama vile nyinyi mnavyofanya, alhamdulillah, mwatukua, mwafanyisha mazoezi, mwapatia talks, that is a very good initiative. Lakini hawa ni watu events, hawa ni watu ambao majority wanaharibu walifu, wanaleta uhalifu ni watoto ambao si wetu.
Events, yeah.
Kwa hivyo inshallah watoto ambao si wetu watoto wafanya kuja na wanakuja sababu kuna rafiki zao ambao wamewakaribisha.
Ni watoto? Ndio nilikuwa nataka kusema hivyo ya kuwa tuwaona kuwa kuna mchanganyiko baina ya watoto wetu na watoto wa nje.
Wako nje. Sasa hawa vijana wanaofanya hivi majority wanafanya kuja, pengine wankimbia wanakuja hapa. Sasa ni lazima na sisi tuwe macho. Anayekuja mtaani hatumjui, lazima tumuulize. Naona? Kwa hivyo barakallahu fikum.
Jazakallah khair. Tumefurahi, tumepata maoni yako.